Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walillahi alhamd, siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani zinakwenda mbio, ndugu zangu Waislamu. Tayari tumeugawanya mwezi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie amali zetu tulizozifanya katika siku za nyuma, na atupe taufik vile vile ya kuweza kukamilisha haya masiku yaliyobakia. Katika darsa yetu ya leo au muhadhara wetu wa leo, tutamalizia yale tuliyoyabakisha katika darsa ya wiki iliyopita, ikiwa unwani ya maudhui yetu ilikuwa ni njia ipi ya kuokoka. Wiki iliyopita tulisema watu wema wacha Mungu wataokoka siku ya Kiyama kutokana na amali zao walizozifanya hapa duniani. Ucha Mungu wao utakuwa ni wenye kuwaokoa wao. Nikiwakumbusha, tukasoma aya zilizoko ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa yawmal qiyamah tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin wa yunajji Allahu alladhina ittaqaw bimafazatihim la yamassuhumus su'u wala hum yahzanun. Allah anasema, na siku ya Kiyama, siku ambayo ni tasa haina mwenzake, siku ambayo siri yake anayejua ni lini na ni wakati gani ni Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona nyuso za wale ambao waliomkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, waliokadhibisha mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyuso zao zitakuwa ni nyeusi sana. Alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin, je, si katika jahannam makazi ya wale watu ambao wenye kufanya kiburi katika ardhi hii? Bila shaka makazi yao itakuwa ni jahannam, waliyadhu billah.
Wayunajji Allahu alladhina ittaqaw, Allah anathibitisha na kutuhakikishia pamoja na kuwa kuna wengine itakuwa nyuso zao ni nyeusi, ni alama ya adhabu hiyo, lakini wako wale ambao Allah atawaokoa. Ndio anasema wayunajji Allahu alladhina ittaqaw, na atawaokoa Allah subhanahu wa ta'ala wale wacha Mungu, bimafazatihim, kutokana na kufaulu kwao hapa duniani. La yamassuhum as-suu wala hum yahzanun, hawatafikwa na ubaya wowote siku hiyo ya Kiyama, wala hawatakuwa na huzuni. Tukaikumbusha na aya nyingine iliyoko katika suratu Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Hakuna yoyote miongoni mwenu, Allah anasema, isipokuwa atakuwa mtu ni mwenye kuifikia na kuipitia Jahannam. Tukasema ya kwamba itatandikwa sirata juu ya mgongo wa Jahannam, watapita hapo watu kulingana na amali zao. Wengine watapita kufumba na kufumbua, wengine watapita mfano wa mwendo wa ngamia, wengine watapita mfano wa umeme kuwaka, wengine watatambaa. Muhimu ni kwamba kila mtu lile ambalo analolifanya hapa duniani zuri kabisa ndilo litakalomfanya apite kwa uzuri katika hii sirat. Sasa ndio anasema wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa atakuwa ni mwenye kuipitia na kuifikia Jahannam, sababu sirata imetandikwa juu ya mgongo wa Jahannam kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wako ameshapitisha na ndivyo itakavyokuwa. Thumma nunajji alladhina ittaqaw, anasema kisha tutawaokoa katika hiyo sirata wale wacha Mungu. Wanadharu adh-dhalimina fiha jithiya, tuwawache wale ambao waliodhulumu nafsi zao waanguke katika moto wa Jahannam hali ya kuwa wamepiga magoti. Ndugu zangu Islam, ndiyo tukaja katika unwani yetu ya hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo aliyeipokea ni Imamu Ahmad na Tirmidhi kutoka kwa sahaba Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu. Anasema sahaba huyu, qultu ya Rasul Allah, man najat? Alikuja Uqba kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasul Allah, ni kupi kuokoka? Nifanye jambo gani katika ulimwengu huu ili nipate kuokoka? Sababu kuna kuokoka kesho akhira, na hapa duniani kadhalika kuna mambo lau utayazingatia pia utaokoka na fitna za watu na mambo mengi. Mtume alayhi salatu wassalam akamjibu sahaba huyu, wataka kuokoka, amsik alaika lisanak, zuia ulimi wako, chunga ulimi wako pindi unapozungumza. Waliyasaka baituka, na utosheke na nyumba yako. Wachana na mambo ya maskani, iwapo maskani hizo hazina faida ya kukusaidia wewe hapa duniani na kesho akhira. Wabki ala khati'atik, na lia kwa sababu ya madhambi yako, lia kwa sababu ya makosa yako, basi hapo utakuwa wewe umeokoka. Tukazungumza katika wiki iliyopita mengi kuhusiana na ulimi. Tukazungumza katika wiki iliyopita mengi yanayohusiana na vile vile Wale wanaokaa katika mabarabara na maskani wakawacha majumba yao. Miongoni mwa yale tuliyoyasema nikiwakumbusha ni kwamba wanachuoni wanasema ya kwamba wale watu wema waliopita walikuwa wao hawaonekani kutoka katika majumba yao isipokuwa ikiwa wanakwenda kutekeleza sala ya jamaa au swala ya Ijumaa. Huwaoni kuacha majumba yao isipokuwa kuwe kumefiliwa, mtu amefariki, basi anatoka nyumbani kwake anakwenda kwa ajili ya kuzika. Ilikuwa hawatoki katika nyumba zao mpaka asikie mtu ni mgonjwa, kwa hivyo atie nia ya kwenda kumzuru mgonjwa kama yule. Ilikuwa wao hawatoki katika nyumba zao isipokuwa watoke kwa ajili ya masalihi nnas. Mtu amemfuata, ana shida na yeye anayo wasita ya kumsaidia, atatoka naye kwenda kumshikanisha na pale ambapo panapotakikana. Walikuwa hawatoki katika nyumba zao isipokuwa kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki ya halal, kufanya kazi. Hizi ni sababu kubwa muhimu ambazo zitamfanya mtu awache nyumba yake atoke. Thumma ba'da dhalika la tarahum, wanasema baada ya haya huwaoni wao illa fi buyutihim, isipokuwa utawakuta katika nyumba zao. Siku zile tukasema nyumba zao wakifanya nini? Wakiangalia fainali za kombe la dunia? La, walikuwa wao dhakirina, wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, talina likitabillah, bal wakikisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na wakisimamia familia zao. Fala makana indahum liwaqti dhai, walikuwa hawana nafasi ya kupoteza wakati wao. Hivi ndivyo tulivyofikia kwa wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam aliposema kumwambia Uqba, waliyasaka baituka. Leo tunamalizia nukta ya mwisho katika hadithi hii, nayo ni pale Mtume aliposema wabki ala khati'atik, lia kwa ajili ya madhambi yako, lia kwa ajili ya makosa yako. Ndugu zangu Waislam, mshairi mmoja kama nilivyowakumbusha siku za nyuma alisikika akisema maneno mazito kabisa. Sikilizeni kwa makini. Akawa anasema, ainaya halla tabkiyani ala dhanbi tanathara umri min yadi wala adri. Anazungumza maneno haya hali ya kulaumu jicho lake au macho yake mawili. Vipi jicho langu, mbona ewe macho yangu mawili, mbona sikuoni kulia kwa ajili ya dhambi? Analaumu jicho lake, hata siku moja halijawahi kububujikwa na machozi kwa ajili ya madhambi ambayo mtu ameyafanya. Tanathara umri ala min yadi wala adri, umri umepita bure katika mikono yangu wala mimi sijui. Yani dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya, bidii yao imepotea bure katika maisha ya duniani. Yeye yuwafanya makosa kila siku, haregei kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna siku atasikitika juu ya makosa aliyoyafanya. Mtu anafanya makosa na aendelea kufanya makosa hali kwa ajili ya madhambi yake. Ndugu zangu wa Islam, kulia ni sababu moja ya kuonyesha kuwa wewe una hofu adhabu ya Allah. Kulia inapelekea kwamba wewe unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal wanachuoni wakatuambia ya kwamba wal khawfu sirajul qalbi, kaeni mkijua ya kwamba mtu kuwa na hofu, basi hiyo hofu ni taa ya moyo.
Bihi, kwa taa hiyo, yubsiru ma fihi min alkhairi washar, kwa taa hiyo mtu ataweza kuona lipi la khairi analifanya na lipi la shari analiwacha. Kwa hivyo hofu ni taa yetu. Ukiwa na hofu wewe kila unalolifanya utakuwa wewe unazingatia, na hiyo hofu musisahau ndiyo inaopelekea watu kulia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wanachuoni anatuambia ya kwamba man khafa Allah azza wa jal, yule mtu ambaye anayemuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli, dallahu alkhawfu ala kulli khairin, hofu yake itamuongoza katika kila khairi. Kwa ajili ya hofu, kwa ajili ya kumuogopa kwako Allah subhanahu wa ta'ala, itakupelekea wewe kufanya kila ambalo lila khairi. Kisha akawa anaendelea kusema wama faraka alkhawfu qalban illa kharaba. Kaeni mukijua hakuna moyo wowote ambao utaondokewa na hofu, wewe ukawa unaishi lakini huna hofu katika moyo wako, isipokuwa moyo wako huo utakuwa umeharibika kabisa. Wannasu ala tariq, anasema na watu wako katika njia ya sawa, njia ya haki. Ma lam yuzalla anhum alkhawfu, maadamu haijawaondokea wao hofu. Watu wote tukiwemo sisi ambao tuko ndani ya nyumba hii ya Allah, tuko katika mstari wa sawa, tuko katika haki, maadamu nyoyo zetu hazijaondolewa hofu. Lau ingelikuwa moyo wetu au nyoyo zetu zimeondolewa hofu, basi hata hapa hatungelikaa ndani ya nyumba hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ingelikuwa adhana inaadhiniwa, wewe unapita pale wala hujali, lakini kwa sababu wewe ni miongoni mwa wale mulio na iman, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao zinafanya hofu, zinafanya kicho. Sasa haitoondoka hofu katika moyo wa mtu yeyote isipokuwa moyo huo utakuwa ni wenye kuharibika. Na watu wako katika njia ya sawa na watabakia kuwa katika njia ya sawa maadamu haijaondoka hofu katika nyoyo zao. Fa idha zala anhum alkhawfu, nini matokeo hofu inapotoka katika nyoyo za watu? Anasema mwanachuoni huyu, dhallu tariqa, watu wanapotea na njia ya sawa. Hofu ikiondoka, basi utaona mtu ameanza kuwa ni tariku sala, anafanya mambo ya kiajabu ya ajabu, wala hajali kwa nini anafanya mambo hayo. Lakini wa idha sakana alkhawfu alqulubi ahraqa mawadhi ash-shahawati minha, lakini hofu inapotulia, wanasema ya kwamba inakuwa ni yenye kuchoma zile sehemu za matamanio. Ile nafsi ikiwa imeazimia kuamrisha mambo ambayo ni mabaya, basi unakuwa miongoni mwa wale waliorehemewa, kwa sababu Allah anasema inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia huyu sahaba, wabki ala khati'atik, lia kwa ajili ya madhambi yako, lia kwa ajili ya makosa yako. Na tukasema ya kwamba haimpelekei mtu kutokwa na machozi isipokuwa awe yeye ana hofu katika moyo wake. Mfano wa wale watu wema waliosifiwa na Allah ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Allah akasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Allahu akbar. Allah anasifu, anasema watu wema ni wale ambao wanawalisha watu chakula Tena chakula kile ambacho wanakipenda katika nyoyo zao. Wanawalisha chakula hicho kina nani? Wanawalisha maskini, mayatima na wafungwa. Wanapowalisha chakula hicho, wanajiambia wenyewe nafsi zao, la nuridu minkum jazaan wala shukura, sisi tunayafanya haya hatutaki kutoka kwenu malipo wala hatutaki shukurani. Kitu gani kinawapelekea wasimame katika msimamo huu, wawalishe maskini na mayatima na wafungwa kile chakula ambacho kinapendwa na nafsi zao, ama wasimame na msimamo wa kutotaka malipo na shukurani kutoka kwao? Wanaogopa kitu kimoja tu, wanasema inna nakhafu min rabbina, hakika sisi tunaiogopa kwa Mola wetu siku ambayo itakuwa ni ya shida na tabu, abusan qamtarira, siku ya shida, nao ni siku ya Kiyama. Kwa hivyo kila ambaye anafanya kheri yake afanye kwa kuhofia kesho siku ya Kiyama. Hafanyi kwa ajili ya riaa wala kwa ajili ya sum'a, anafanya kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, akiiogopa siku ambayo Allah atadhihirisha yote, yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitatoka za watu. Ulifanya kwa riaa, ulifanya kwa sum'a, ulifanya kwa nini? Allah siku hiyo atadhihirisha yote. Kwa hivyo hofu ni msingi mkubwa wa kufanya matendo ambayo ni mazuri, enyi ndugu zangu Islam. Wa ha huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sayyidul awwalin wal akhirin. Tumwangalieni huyu mtume alayhi salatu wassalam, bwana wa wale waliopita na sisi ambao tulioko sasa. Anatiririkwa na machozi na masahaba wakimuona. Pahali gani? Barra, sahaba mtukufu, anasema kunna ma'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fi janazatin. Sahaba Barra anasema tulitoka na mtume alayhi salatu wasalam kwenda kuzika. Baada ya kuzika, mtume alayhi salatu wasalam akaonekana kukaa pembeni mwa kaburi. Fabaka hatta balla thara, akawa mtume alayhi salatu wasalam anabubujikwa na machozi mpaka ndevu zake zikaroa maji. Masahaba wanashangaa, lipi linakuliza ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Akawaambia, ya ikhwani, enyi ndugu zangu, limithli hadha, limithli hadha fa'iddu, mfano wa haya na huyu tuliyemlaza hapa katika kaburi hili, basi na nyinyi jiandaeni, iko siku moja pia mutalazwa katika mchanga huu. Kwa nini mtume alayhi salatu wassalam asilie? Anawakumbusha mambo mazito. Na hii hali ndugu zangu Waislam, zaidi tunakumbushwa sisi. Wengi katika sisi watu wanapokwenda katika maziara kuzika, utakuta watu mawaidha siku hizi haiwi ni mauti. Pale ndiyo pahali pa biashara, pahali pa watu kuzungumza na kuongea mambo yao. Bali wengine utakuta mtu ametoa simu yake, ndugu yake Muislamu anazikwa, anaongea na simu huku amekanyaga kaburi, wala hana habari. Amekanyaga kaburi, na pale mwingine anazikwa. Mawaidha yako wapi? Sasa Mtume alayhi salatu wassalam akawa analia akiwaambia masahaba zake ya kwamba mfano wa haya mnayoyaona hapa, basi na nyinyi jiandaeni, iko siku pia wewe utalazwa pahali kama hapa. Mtume akawa analia hofu, na yeye ni Rasulullah. Bali ndugu zangu Waislam, wasia huu aliyoutoa Mtume alayhi salatu wassalam kumwambia sahaba Uqba na Waislamu wote kwa jumla katika ulimwengu huu kwamba aliye kwa ajili ya makosa yake na madhambi yake, bali wewe unapolia ni moja katika sifa itakayokuweka wewe chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo itakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Hadithi maarufu nyote mnaijua. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh.
Watu wa aina saba watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo itakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Na arshi iko wapi? Fauqa sab'a samawati. Ukubwa wake Allah ndiye anajua. Ikiwa arshi itaweza kuwafinika umma na mamalaini ya watu ambao watakuwa wao wametekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, mnaionaje hiyo arshi? Mnauonaje ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa Mtume alayhi salatu wassalam anasema watu wa aina saba watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah siku ambayo itakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Hiyo si siku ndogo, ni siku nzito. Siku ardhi itabadilishwa, iwe siyo ardhi hii ambayo tunaikanyaga. Jua litaletwa umbali wa mil moja ya hapa duniani, karibu mno. Watu watatokota kulingana na moto na jasho ambalo litakuwa linawamiminika wao. Watatoka watu waseme, jamani, twendeni tukatafute mtu ambaye atatuombea shifaa kwa Allah azza wa jalla. Watoke makundi ya wanadamu wende kwa Adam, wamwambie, baba wetu wewe Adam ndiyo kianzilisho cha ulimwengu huu, ala tara ila ma nahnu fihi, hivi wewe huoni yale ambayo yaliyotufika? Ala tashfa lana ila rabbika, hivi huwezi kutuombea shifaa kwa Mola wako? Adam alayhi salam awambie, inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu wa lan yaghdab ba'da mithlahu ba'dahu, Mola wangu amekasirika mkasiriko ambao hajapata kukasirika na hatokasirika kama alivyokasirika katika siku hii ya leo. Idhhabu ila ghairi, idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine. Nafsi nafsi, hata mimi nalilia nafsi yangu. Siku hiyo ni nzito, ndugu zangu wa Islam. Hadithi ni ndefu, nimewapeni tu kidogo muone ile hali itakavyokuwa. Lakini watu watakapokuwa wanahangaikia katika mitume kutafuta shifaa, wengine watakuwa chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Wa kwanza akasema Mtume alayhi salatu wassalam, imamun adil, ni kiongozi mwadilifu. Wa shabun nasha'u fi ibadati rabbih, na kijana ambaye amekulia katika ibada ya Allah. Leo walillahi alhamd, misikiti mingi unaona vijana wamejitolea, wako katika salatul jamaa na jumuat, sala za Ijumaa, tarawih, unakuta vijana mstari wa mbele. Bila shaka ni malezi mazuri ambayo mnawapatia watoto wenu. Tusiwape nafasi, tuwahimize vijana wawe katika ibada, na hili ndilo jambo ambao litaokoa umma peke wake. Shabun nashau fi ibadati rabbi, kijana amekulia katika ibada na akadumu nayo, Allah subhanahu wa ta'ala atamuweka chini ya kivuli cha arshi yake siku ambayo itakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu wa tatu akasema Mtume alayhi salatu wassalam ni mtu ambaye moyo wake umetundikwa msikitini, bimaana yeye sala za faradhi hazimpiti, yuko ndani ya msikiti, ikiwa ni Qur'ani yupo, ikiwa ni darasa yupo, hapuuzi wala hawachi jambo ambalo lina kheri likiwa ndani ya msikiti. Qalbuhu muallaqun bil masajid, huyu ni mtu wa tatu. Warajulani tahabba fillahi ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, mtu wa nne, wanasifiwa watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kufarikiana kwao ikawa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mtu wa nne. Mtu wa tano akasema Mtume alayhi salatu wassalam, Rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mtu ambaye ametoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, mkono wa shoto usijue mkono wa kulia umetoa nini. Kwa maana ya kwamba kuna watu ambao wanafanya kheri zao ni siri kubwa kabisa, ni baina yao na yule wanayemfanyia na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Allah akaweka waziwazi, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musibatilishe sadaka zenu, musiharibu sadaka zenu kwa masimbulizi. Leo unatoa, kesho unawatangazia watu kwamba mimi ndio niliyompelekea futari, mimi ndio niliyompatia kanzu, mimi ndio niliyompatia kofia. Hangeng'ara yule. La, rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mtu wa sita akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wa rajulun da'athu imra'atun dhata mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Mtu ambaye ameitwa na mwanamke mzuri mwenye cheo na nasaba yake nzuri, akamuita ili ampe mali yake na ajitolee kwake yeye kwa ajili ya mabaya, lakini jawabu yake aseme inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi kufanya hicho kitendo. Mali yako uweka pembeni, uzuri wako uweke pembeni, nasaba yako kaa nayo mwenyewe, mimi ninamuogopa Allah. Wako vijana wanaofuata na kina mama hao wenye hela, lakini wako ngangari, au sio Sheikh Ayub? Ngangari kabisa. Lakini kuna wengine hawana imani, maskini. Tamuona siku mbili na kipande amebadilisha lugha pia. Why? No, why? Nini? Ati na mwanamke wa kizungu ashavaa kipuli, asema amenunulia gari, amenunuliwa nyumba Nyali, alhamdulillah, mimi naendelea vizuri. Umemuoa, majaro tu mzee. Wewe una muasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya dunia. Rajulun da'athu imra'atun dhata mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Wale watakaokuwa chini ya arshi Allah si wale ambao wanakuwa rahisi, wananunuliwa na mashuga mami ili tu amstareheshe. Akitaka nini nguo, waona mtu abadilisha kila siku, kumbe ana mama pembeni amemweka, anang'ara kabisa. Lakini watu wema ni wale ambao wanasema inni akhafu Allah. Wa mwisho kabisa ndiyo yule ambaye tunamkusudia katika darsa hii, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amwambia sahaba, lia kwa ajili ya makosa yako. Na tukasema kulia kwa ajili ya makosa ni moja ya sifa zitakazowaweka watu chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aina, mtu ambaye amemkumbuka Allah katika faragha yake, akayakumbuka makosa aliyoyafanya mpaka machozi yake yakatoka, akawa ni mwenye kulia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala kila mara, Allahumma inna na'udhu bika min qalbin la yakhsha wa min 'aynin la tadma' wa min du'ain la yusma'. Allah atulinde na nyoyo zisizokuwa na hofu. Allah atulinde na macho ambayo hayatiririkwi na machozi, na Allah atulinde na dua zetu kutosikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wamelia, watu wema waliopita wamelia kwa ajili ya kusomewa aya tu. Moja ni hii ambayo tumeifungua katika darsa yetu, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa atakuwa ni mwenye kuifikia Jahannam. Watu wakawa wanatiririkwa na machozi.
Niwasomee, asubuhi ilikuwa naangalia tafsiri ya Muhammad Ali Sabuni, ikhtisari ya Ibn Kathir, ukurasa wa 461, katika sharhi ya aya hii. Sahaba mtukufu Ibn Abbas radhiallahu anhu alisikika akitoa maana ya watu kupita katika Jahannam, akasema alwurudu ad-dukhulu, kwamba watu wataingia katika Jahannam. Mmoja alikuwa karibu pale akasema la, siyo hivyo, watu hawatapita wala hawatoingia katika Jahannam. Ibn Abbas radhiallahu anhuma faqara ayatul karima, akamsomea aya ndani ya Qur'ani, innakum wama ta'buduna hasabu jahannam antum laha waridun waradu am la. Wewe wasema nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nyie pamoja na vile mnavyoviabudu mutakuwa ni kuni ndani ya moto wa Jahannam, mutauingia moto huo. Allah ndio amesema maneno haya. Je, mtaingia au hapana? Kisha Ibn Abbas akamwambia maneno makali bwana yule aliyepinga, akamwambia amma ana wa anta fasanadkhuluha, mimi na wewe tutauingia. Fandhur hal nakhruj minha am la, kisha wewe tazama tutatoka ama hatutoki. Wama ara, kisha akamkazia akamwambia, na mimi sioni mukhrijaka minha bitakdhibika, wala sioni kama wewe utatoka kwa ajili ya kukadhibisha kwako. Allahu akbar. Napinga aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, wewe unasema la. Bali mmoja anaitwa Abu Maisara Ibn Jarir anasema idha awa ila firashihi, alipokuwa anapanda kitandani nyakati za usiku, akisikika akisema ya laita ummi lam talidni, ole wangu natamani kama mamangu hakunizaa. Thumma yabki, akawa analia. Faqila lahu ma yubkika ya Aba Maisara, kitu gani kinakuliza ewe Aba Maisara? Faqala, akawaambia ya kwamba nimepata habari ya kwamba sisi tutaifikia, tutaipitia, tutaingia Jahannam, walam nukhbir, wala hatujapata habari ya kwamba sisi tutanusurika na hiyo Jahannam. Watu wema. Basi akawa analia kwa ajili ya hilo. Wakati wao ni wema, lakini hawajachukua wema wao kwamba ni kigezo cha kuepuka adhabu ya Allah. Sababu siri yoyote ni nani anayejua? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bal Abdullah ibn Rawaha alikuwa siku moja hasikii vizuri, basi mkewe amenyoosha mapaja yake akajilaza, fabaka, akawa analia, na mke wake naye akaanza kulia. Qala Abdullah ibn Rawaha anamuuliza mkewe, ma yubkika, ma yubkiki, kitu gani kinakuliza wewe? Amwambia, raaituka tabki fabakaitu, nimekuona wewe mume wangu walia na mimi nikaanza kulia. Angalia wanawake waliokuwa na imani. Leo wewe ufikwe na msiba, labda kazi yako imeharibika, labda rafiki yako kipenzi mumegombana, uingie nyumbani na kulia, mke wako aweza kuambia umekuwa timvi sasa wewe, badala akusaidie pia aonyeshe imani, mume wangu halii hivi hivi, lakini atakwambia umekuwa timvi. Nani amekufa? Unalia baba yako kafariki. Lakini mke wa Abdullah ibn Rawaha anamuona mumewe yualia, hajajua sababu, akaanza kuangua kilio na yeye akalia. Akiulizwa asema nimekuona wewe unalia na mimi naanza kulia. Qala, akamwambia basi mimi sababu inaoniliza nimekumbuka neno la Allah subhanahu wa ta'ala, Wa in minkum illa wariduha fala adri anju minha, mimi sijui kama nitaokoka siku hiyo amla, sijui nitaokoka wala sitaokoka. Watu wema hao waliopita. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, kulia kwa ajili ya madhambi yetu ni jambo ambalo ni la wajib, maadamu kumewekwa mlango wa tauba, maadamu kumewekwa mlango wa istighfar, basi kumbuka ya kwamba lazima ikiwa utaregea kwa Allah, lazima utaleta istighfar. Iko siku utabubujikwa na machozi, kwa sababu huko tunakokwenda si mbali, ni karibu mno, na mambo yake ni mazito. Namalizia muhadhara huu ndugu zangu Islam. Abdurrahman bin Auf, nyote munamjua, aliletewa chakula, chakula kiwe kikawa ni chakula kingi. Wakati wa nyuma ilikuwa hawali chakula kama hicho, wanakula kidogo wala hawapati cha ziada. Alipokiona kile chakula akawaambia wenzake, qutila Mus'ab bin Umair, jamani, aliuawa Mus'ab bin Umair. Na alipokufa yeye huyo, cha ajabu kabisa, na yeye alikuwa ni mtu ambaye akija watu wote wanajua kwamba Mus'ab anakuja, lakini alipofariki hakukupatikana cha kumkafini yeye. Asema akifinikwa kichwa maguu yako wazi, akifinikwa maguu kichwa kiko wazi. Ni umaskini wa hali ya juu kwamba hakuna hata cha kumkafini. Sasa anayekumbuka maneno haya ni Abdurrahman bin Auf. Sasa leo sisi Allah subhanahu wa ta'ala busita lana min ad-dunya ma busat, yani tumekunjuliwa dunia namna hii, tunakula tutakacho, tunafanya tutakalo. Qad khashina an takuna hasanatina ajiltu lana, nachelea kutokana na kukunjuliwa huku mambo mazuri, kila ukienda huku chakula kingi, ukienda huku watu wana utajiri mkubwa, nachelea isije kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatulipa hapa duniani, kesho akhera tukawa hatuna kitu. Maneno ya Abdurrahman bin Auf. Thumma ja'ala yabki, akisema maneno haya akawa anatiririkwa na machozi, hatta taraka at-ta'ama, akakiwacha kile chakula. Analia kwa sababu watu, ulimwengu umekunjuka. Leo sisi tungelia vipi? Watu wangelia sana, kwa sababu watu wana utajiri wa hali ya juu, walillahi alhamd. Allah awalindie utajiri wao, na wala twasema kwamba watu wasifanye kazi ili watajirike, lakini ni kwamba watumie katika njia za kheri. Wasipotumia basi huenda ikawa kufanywa kwao matajiri ikawa ndiyo malipo yao ya hapa duniani, kesho akhera hakuna. Ndiyo haya anayoyasema huyu Abdurrahman bin Auf. Wasia wa Mtume, ndugu zangu Islam, kwa Uqba alipouliza ni mambo gani ambayo nitayafanya mimi nipate kuokoka, akaambiwa zuia ulimi wako, akaambiwa tosheka na nyumba yako, na akaambiwa lia kwa ajili ya madhambi yako. Wasia mkubwa kabisa, maneno ambayo yalikuwa machache, lakini ni maneno ambayo twaweza kuzungumza kwa mwezi mzima. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya machache atujalie kuwa ni wenye kuyasikiliza maneno ya haki na kuyafuata. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. ربنا أكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وارحمنا ولا تعذبنا.
اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.